Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 13 na ya 14. Ndiyo watu wa Mungu, tunamshukuru Bwana, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu hiki kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kusalimu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa, uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili tunaposoma wote na wewe unafuatilizia na kile kitu kinachokugusa zaidi. Jua mahali hapo ndio Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu. Hakikisha unakipigia mstari au unakiandika pembeni hicho kifungu kwenye daftari yako, na unapata nafasi ya kusoma tena na tena na kujiombea neema ya kuliishi hilo neno. Na hata kama ikitokea unasoma na unamaliza namna ulichoelewa, usikate tamaa. Huwezi kuelewa muda wote. Neno la Mungu linahitaji ufunuo. Rudia kusoma tena katika unyenyekevu wa Roho Mtakatifu hadi utaelewa na kupata ufunuo. Tusali, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema yako ambayo imeendelea kufunuliwa maishani mwetu. Nasi tumeendelea kukujua, nasi tumeendelea kukuelewa, nasi tumeendelea kukuabudu. Tunaomba neema yako e Bwana ituwezeshe sasa kwenda kusoma neno lako na tuweze kupata ufunuo kila mmoja kadiri ya nyakati alizo nazo kwa ajili ya mapenzi yako, ili tuendelee kujengwa sawasawa na ufalme wa Mungu katika utukufu wa Kristo Yesu, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, tunasonga mbele na kipindi chetu kizuri ambapo leo tutasoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13 na sura ya 14. Katika sura ya 13 tutaangalia kwa habari ya uamuzi wa kupeleka sanduku la agano ndani ya Yerusalemu. Na katika sura ya 14 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya Daudi huko Yerusalemu, Wafilisti wanashindwa. Namna Wafilisti walivyopambana wakashindwa mbele za mfalme Daudi aliyetumiwa na Mungu kuweza kuliongoza taifa la takatifu la Israeli. Wapendwa, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 13 na sura ya 14.
Mlango wa 13. Kisha Daudi akafanya shauri na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, naam, na kila kiongozi. Daudi akawaambia jamii yote ya Israeli, likiwa jema kwenu, tena likiwa limetoka kwa Bwana Mungu wetu, na tutume watu huku na huku mahali pote kwa ndugu zetu waliosalia katika nchi yote ya Israeli, ambao pamoja nao makuhani na Walawi wamo ndani ya miji yao yenye viunga, ili wakusanyike kwetu, nasi tujirudishie tena sanduku la Mungu wetu, maana hamkuuliza neno kwa hilo katika siku za Sauli. Nao jamii nzima wakasema ya kwamba watafanya hivyo, kwa kuwa neno hilo lilikuwa jema machoni pa watu wote. Basi Daudi akawakusanya Israeli wote toka Shihori kijito cha Misri hata pa kuingilia Hamathi, ili kwamba walilete sanduku la Mungu kutoka Kiriath-Yearimu. Basi Daudi akapanda yeye na Israeli wote mpaka Baala, ndiyo Kiriath-Yearimu ulio wa Yuda, ili kulileta toka huko sanduku la Mungu Bwana akae juu ya makerubi, lililoitwa kwa jina lake. Wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu. Na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta. Hata walipofika penye uga wa Nakoni, Uza akaunyosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikunguaa. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga, kwa sababu alilinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu. Naye Daudi akaona uchungu, kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza. Akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Mungu siku ile, akasema, nitajileteaje sanduku la Mungu kwangu? Basi Daudi hakujichukulia sanduku mjini mwa Daudi, ila akalihamisha kando na kulitia nyumbani kwa Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Mungu likakaa na jamaa ya Obed-Edomu nyumbani mwake muda wa miezi mitatu. Naye Bwana akaibariki nyumba ya Obed-Edomu na yote aliyokuwa nayo.
Mlango wa 14. Naye Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mierezi na waashi na maseremala, ili wamjengee nyumba. Daudi akajua ya kwamba Bwana amemweka imara ili amiliki juu ya Israeli, kwa kuwa milki yake imeinuka kwa ajili ya watu wake Israeli. Tena Daudi akazidi kuoa wake huko Yerusalemu, akazidi Daudi kuzaa wana na binti. Na haya ndiyo majina ya watoto aliozaliwa huko Yerusalemu: Shamua na Shobabu na Nathani na Sulemani na Ibhari na Elishua na Elpeleti na Noga na Nefegi na Yafia na Elishama na Eliada na Elifeleti. Na waliposikia hao Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akasikia, akatoka nje kupigana nao. Basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara katika bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu kusema, Je, nipande juu ya Wafilisti, utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia, Panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako. Basi wakapanda mpaka Baal Perasimu, Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafurikia adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji. Basi wakapaita mahali pale jina lake Baal Perasimu. Nao wakaiacha miungu yao huko, naye Daudi akaamuru ikateketezwa kwa moto. Lakini hao Wafilisti wakateka nyara tena mara ya pili bondeni. Na Daudi akamuuliza Mungu tena, naye Mungu akamwambia, hutapanda kuwafuata, wageukie mbali, ukawajie huko ukielekea Miforsadi. Kisha itakuwa utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforsadi, ndipo utakapokwenda nje vitani, kwa maana ndipo Mungu ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Daudi akafanya kama vile Mungu alivyomwamuru, wakawapiga jeshi la Wafilisti toka Geba mpaka Gezeri. Sifa za Daudi zikafika nchi zote, naye Bwana akawaletea mataifa yote hofu yake.